Namtambulisha kwenu Gael Bigirimana. Gael Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake Wanayanga.
Sio sawa. Huyu ni rais, rais, rais. Twende. Ndio.
Wanayanga, kwa heshima na taadhima, niliwaahidi jana na siku zilizopita ya kwamba tutafanya usajili wa kishindo. Tumesajili wachezaji watano. Kuna watu walikuwa wanasema Mayele anatakiwa na Kaizer Chiefs. Sisi tunasajili wachezaji kutoka kwao. Sio wao waje kuchukua wachezaji kwetu. Sisi tunachukua kutoka kwao. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema oh, sijui kuna mchezaji fulani hawezi kwenda, hawezi kufanya nini. Tumemrudisha nyumbani, Bernard Morrison. Lakini leo kwa hadhi ya mkutano huu tumemtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa duniani. Amepita Coventry, lakini ametoka hapo amekwenda kucheza Newcastle United. Haji rafiki yangu, wale Manchester mwaka huu sijui watakuwa ngapi, kwa sababu matajiri Newcastle washachukua timu. Sijui Manchester mtakuwa wangapi. Anyways, tuache. Lakini zaidi ya hapo kuna wachezaji wawili ambao wanakwenda kuhatimisha dirisha letu la msimu huu 2021-22. Nipasue nisipasue? Bana, tufanye kitu kimoja. Tutatangaza saa 9 usiku leo. Young Africans haipangiwi, si ndio? Saa 9 usiku leo, washa simu yako, tutamtangaza mchezaji mmoja kama zawadi ya Idi. Wataalamu wa media wananiambia leo saa 9 usiku network itajam. 9 usiku. Kwa hiyo kuna usajili mmoja ambao tutautangaza leo, lakini kwenye press yetu ya kwanza ya kushukuru, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavutavuta muda ili umalize mambo yako haya. Haya, baada ya kusema hayo, wiki ijayo siku ya Jumatatu, inategemeana na flight yake. Amina, utaniambia flight yake. Anakuja lini yule mtu? Hebu ninong'oneze. Subirini wanayanga hapa hapa tupate majibu. Sisi watu wa maamuzi, mnajua sisi Young Africans. Sisi watu wa vitendo. Hatufanyi siasa sisi. Jumatatu usiku tunamtangaza mchezaji mmoja anatoka West Africa. Mchezaji huyu amecheza Rayo Vallecano, Spain. Najua wenye akili wameshajua, kakaangu Deo umeshamjua ni nani. Tutamtangaza Jumatatu usiku. Wanayanga, hii ni heshima kubwa sana mmetupa, na nisingependa uchaguzi huu uingie. Najua tumeshapoteza muda mrefu sana, ingawa ni haki ya wapiga kura na wanachama mmeamua jambo la msingi sana. Viongozi wa matawi haya ambao wamehudhuria hapa ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwanza tujipongeze kwa kukubali wenzetu kupiga kura. Na ndugu mwenyekiti, umefanya jambo la maana, wauliza wanachama haki yao ya kimsingi kabisa ya kutoa ridhaa kwamba wajumbe hawa wapige kura au hawajapiga kura. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako. Zaidi ya hapo, Nitoe dakika mbili kwa Gael Bigirimana aseme mawili matatu kabla hatujamwachia mwenyekiti wa uchaguzi. Karibu sana.
Salama. Cha kwanza nampa Mungu sifa na kumshukuru kwa kunifikisha leo Tanzania tena. Na muda umefika mimi nikuje kuchezea Yanga African Soccer Club. Nataka kuwahakikisha wananchi ya kwamba mimi sikukuja kunyonya timu, lakini kutumikia timu. Asante. Na cha mwisho kwangu, hii ni historia na ninaamini sitakuwa wa kwanza na wa mwisho kwa wachezaji wa Afrika wenye wanacheza mahali za Europe na pembeni. Ninaamini kama nimefungua njia. Kwa nini nimechagua Yanga? Pamekuwa timu ofa, siwezi nikasema nyingi, lakini zimekuwa ofa nzuri huko Europe, lakini nimesikia plan ya president na ndani mwangu nikaamini kama ni hapa njo mahali penye muda umefika nitimize kazi zangu. Asante wananchi, asante mheshimiwa. Daima mbele, nyuma mwiko.